Mbughi TV. Habari, kazi na sala.
Ya, hapa ni wapi? Hapa ni Ubungo jijini Dar es Salaam, Ubungo Maji. Fainali ya Simba Sports dhidi ya RS Berkane ndio kitu ambacho kimetawala kwenye midomo ya watu wiki hii nzima kuelekea siku ya Jumapili ambapo mnyama kwa mara ya kwanza kabisa anasababisha kombe linaletwa Tanzania, ikiwa ni mzunguko wa pili wa mchezo wa fainali ya CAF Confederation Cup. Nipo hapa Ubungo Maji, mimi Francis John pamoja na timu yangu ya Mbughi TV kukuletea updates kutoka kwa mashabiki mbalimbali ambao vinywa vyao vimeshindwa kunyamaza kuelekea mchezo wa Jumapili. Tupo hapa kuwasikiliza mmoja baada ya mwingine. Mpenzi mtazamaji wa Mbughi TV na kusalimu popote pale ulipo, na leo ni jioni ya kipekee ambayo tupo mtaani. Leo tuko Ubungo Maji jijini Dar es Salaam na tuko hapa kuchambua mchezo wa Jumapili. Tunasema hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Ni Jumapili ya kesho kutwa ambapo mnyama Simba Sports Club anakwenda kukipiga na RS Berkane kwenye fainali ya CAF Confederation Cup. Je, wadau mtaani wana nini la kutuambia kuelekea mchezo huo? Upande wangu wa kushoto nipo na mdau, lakini pia upande wangu wa kulia niko na wadau. Tukianza na mnyama mwenyewe hapa akiwa amevalia uzi wake mwekundu. Brother, mambo vipi?
Washa shwari nakwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Naona umevalia jezi ya mnyama kumaanisha kwamba amcheki na wowote na ni Jumapili kinakwenda kupigwa, wakizingatia jezi nyekundu zinatakiwa zitawale uwanjani. Kuelekea siku ya Jumapili, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Tukianzia hapo, wewe una maono gani kuelekea katika mchezo huo?
Maono ni ushindi tu. Ushindi ndio kitu kikubwa tunachokihitaji sisi. Ushindi tu.
Ushindi wa aina gani? Ushindi wa magoli kuanzia mangapi? Kwa sababu tukiangalia mchezo uliopita mliruhusu magoli mawili, na ili kushinda inatakiwa kuanzia magoli mawili. Jambo la kwanza na hatua ya kwanza ni kufunga magoli mawili ya kwanza. Wewe kama mdau unadhani mtaenda kuona ushindi wa aina gani?
Kwanza wale jamaa tudai magoli mawili. Tutarudishia magoli yao mawili. Tutafunga na yetu moja la ziada. Hata mawili yakawa jumla goli 4. Kwa hiyo ushindi hakika ushindi ni upo kwa sababu na sisi tuko nyumbani. Zamu yetu na sikushinda vile vile.
Nadhani inawezekana, wakati ilikuwa ni ngumu sana hata kupata on target kwenye mchezo uliopita.
Uwezekano upo. Unajua ukicheza nyumbani una advantage kubwa sana. Wao wametumia nafasi, wamecheza kwao na sisi kama kawaida yetu, sio mara ya kwanza Simba kugeuza matokeo. Nafikiri mtangazaji utakuwa unajua hilo.
Okay, yeah. Tukiangalia mara ya mwisho RS Berkane kuruhusu magoli mawili ilikuwa ni mwaka 2023 kulingana na takwimu zinavyoonyesha. Unadhani mnaendaje kupindua meza na kuhakikisha kwamba mnafunga zaidi ya magoli mawili?
Kuhusu swala la historia, huwaga sio swala kutegemea sana, yani kujirudia rudia huwa haitokei sana. Kikubwa ni maandalizi tu. Mimi naamini sasa hivi tumejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo uwezo wa kushinda upo, ni mkubwa tu.
Silaha gani kubwa mnaitegemea pale Simba Sports Club? Tuna kocha, tuna benchi la ufundi, tuna wachezaji. Nani sana mnamtegemea kwamba atakuja na kitu ambacho kitawafaa kuchukua kombe lisirudi tena huko mbali, lisipande ndege?
Vifaa viko vingi pale Simba sasa hivi, Mukwala, wakina Mutale sasa hivi kama mnavyomuona. Sasa hivi karudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo watu tunao wengi tu pale. Wakina Mpanzu mtaona siku ya Jumapili, Jumaa ngapi Jumapili.
Kwa hiyo Jumapili ni ushindi, hakuna kingine.
Lazima ushindi upatikane, piga ua na kombe tunachukua, sio ushindi peke yake. Na kombe tunachukua.
Brother, habari yako?
Safi bwana, kwema.
Fresh. Wewe mshabiki wa timu gani brother?
Mimi Simba.
Wewe Simba Sports Club. Mdau mwenzako hapa anatuambia kwamba Jumapili mnachukua. Tukiachana na ushabiki, tukija kuangalia ufundi, mechi ilivyochezwa kwenye mzunguko wa kwanza na kesho kutwa inakwenda kuwa mzunguko wa pili, wewe unaona nini?
Wale kwa kuangalia Berkane ni timu bora kwa sasa hivi, huwezi kupinga hilo, wala tusiongelee ushabiki. Berkane ni timu bora kokote ilipo. Kwa hiyo hilo, kwa sababu ya kwamba mpira wa Kiafrika mtu wa mwenyeji wa advantage, mtu anayecheza nyumbani wana advantage kubwa ya ushindi. Kwa hiyo na mimi nalitegemea hilo kwamba kwa kutegemea nyumbani basi tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Kwa kuchambua kiufundi, unadhani kwenye mechi iliyopita mlizidiwa upande gani ambapo mnapaswa kupazingatia sana kwenye mchezo ujao?
Pale sana sana tulizidiwa kwenye kasi ya mchezo. Wale jamaa wana kasi. Yaani ukiangalia wanakimbia, wana pumzi. Sisi pumzi kuna muda unaona sasa wachezaji walikata.
Na kasi yetu ni ndogo. Kwa hiyo lazima wachezaji waongeze kasi kama wanaweza, kama wanataka wafunge basi waongeze kasi, sababu jamani defense yao ni nzuri. Wana uwezo wa kudefense.
Nadhani Simba itakuwa ni timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Tanzania.
Hilo tunategemea, tunaomba Mungu iwe hivyo. Tunaomba Mungu iwe hivyo kwamba tuchukue kombe tulikuwa katika ardhi ya nyumbani, maana ni aibu kidogo kombe likiondoka ardhi ya nyumbani.
Mashabiki wengi wa Simba wameonekana kukatishwa tamaa, lakini pia kuvunjika moyo baada ya mategemeo ya mchezo kuchezewa kwa Mkapa, lakini sasa hivi mchezo umehamishiwa visiwani Zanzibar. Unadhani hili lina athari kwa wachezaji pamoja na matumaini ya mashabiki?
Athari kidogo ipo kwa upande mmoja, kwa sababu watu walishategemea, unajua kwenye akili ya binadamu kwamba sehemu ambayo unapopata mafanikio siku zote, kwa hiyo na wewe unajengea akili kwamba nikienda pale matokeo napata. Sasa kutoka pale kwenda sehemu nyingine tayari ushakuwa na ile hofu kwamba sije nitapata tena kama pale. Hofu lazima iwepo.
Hofu haina athari zozote?
Athari sidhani, ila hofu tu ndio ilikuwepo. Shida ni kwamba tu kwamba watu wako na hofu. Shida ilikuwepo kwamba Amani ni kiwanja kidogo kwa mashabiki. Watu walitegemea kwamba fainali ni watu. Yaani mchezo wa mpira wa miguu ni watu. Mashabiki wanapokuwa wengi na mchezo unachangamka. Na walitegemea ile movement ya mashabiki kwa wengi kingewasababishia wachezaji kufanya vizuri zaidi. Sasa kule watu ni wachache na ndio hicho ambacho watu tutashuhudia tena ilivyokuwa, lakini watu ni wachache sana, uwanja mdogo. Watu wategemea wengi waingie, sababu ni historia. Watu wategemea katika historia hii kila mtu awepo. Lakini sasa wanakuwa watu wachache sana. Ndio hilo tunataka.
Utabiri wako kuelekea dakika 90 za mchezo.
Utabiri wangu mimi naona tunaenda 2-2 afu kisha tunaenda penalty.
Penalti. Na kwenye penalti mnatoboa.
Penalty tunaweza tukatoboa kama toka kama mwenyeshia Al-Masry.
Finali
Watu wengi sana wanawakandia Simba Sports Club na kuambia kwamba Jumapili kombe linarudi lilipotoka huko kwa Berkane. Wewe kama mshabiki wa Simba, kombe unakubali lichukuliwe ulikuwa nyumbani?
aliweze kutoka mnyama mkali. Kwanza Simba inawakilisha Tanzania kombe la shirikisho toka miaka hiyo, naanza Simba Yanga wanacheza klabu bingwa nini. Yanga kacheza klabu bingwa shirikisho, lakini halijawahi kujaga kombe Tanzania, limekuja na litabaki hapa hapa kwa mnyama Simba.
Wachezaji wetu tuliokuwa nao wako sahihi, wamejipanga vizuri na mazoezi wamefanya vizuri. Kwa hiyo hatuna pressure. Kule walitufunga kwa ajili ya pressure. Wachezaji walikuwa na pressure, hawajawahi kufika sehemu kama hizi za fainali. Kwa hiyo changamoto zao zilikuwa kichwani kwao, ilikuwa changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo wanafikiria mambo mengi sana. Kwa hiyo changamoto walizokutana nazo kule na hapa sasa hivi tofauti. Sasa hivi wamejipanga na kocha tunamwamini kwenye jambo letu hili, ameshaangalia hii timu kwamba kwake itakuwa nyepesi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na hawa jamaa.
Wamejitahidi kwa walichokuwa nacho, ila mimi nahisi kwangu mimi kama mtani, mimi nawasapoti wafanye vizuri, lakini nahisi ndo mwisho wao ushafika yani.
Kwa nini unasema mwisho wao ushafika?
Hawana timu, hawana timu, wanabahatisha bahatisha. Hiyo shughuli ishaisha hiyo.
Ishaisha. Anachukua au inakuwaje?
Anapasuka mzee.
Kwa nini anapasuka?
Timu hana mjomba. Yani wanazurura zurura tu saa hizi hawaelewi. Sababu saa hizi wenyewe wana complain ya kwamba wao wanalilia uwanja wa Taifa ambao ndo walikuwa wanafanya mambo yao wanayajua ili wapate kupata ushindi, lakini sasa imeshindikana kwa sababu shirikisho la mpira Afrika wamekaa na kusema kwamba uwanja ule ulifungiwa. Je, vipi iweje tena leo hii ufunguliwe ghafla wakati hawajapata muafaka mpaka mwisho? So far ngoma ime
Lakini wameshakubaliana na hali kwamba wanaenda Zanzibar.
kukubaliana sio swala, wao bado hawana nguvu kubwa sana, wanaona kama wako ugenini.
Ulipata masikitiko kiasi gani kusikia mechi imehamishiwa Zanzibar?
Niliumia kwa kweli, kwa sababu tushazoea Simba kwa uwanja wa nyumbani ni Simba kweli kweli, lakini kwa sababu Zanzibar pia napo ni Tanzania, uwanja wa nyumbani tutafanya kama tunavyowafanya wengine.
Jumapili mnaenda kukutana nao kwa mara ya pili. Nadhani kuna namna yote mnaweza mkatoboa.
Mi nadhani pale kwa wachezaji ni ile commitment tu, kwa sababu hata wale magoli waliotufunga wenyewe walitufanyia high pressing. Katika high pressing wale mabeki wakashindwa ile kustahimili yale makosa madogo madogo wakatufunga. Na wao nishaangalia mechi kadhaa, wanataka mechi waimalize nyumbani, wanapoenda ugenini wanaenda tu kukaa nyuma kama alivyomfanyia Constantine. Kwa wanapokaa nyuma sasa wataumia.
Maneno mengi wanasema kwamba Hamna lolote, hamna timu. Wapinzani wako Young African na wanasema kwamba Jumapili autoboi, una nini la kuambia?
Siwezi kwa sababu sisi ni binadamu, siwezi kumkataza mtu cha kusema. Mtu anasema kila ambacho anakifikiria yeye mwenyewe, lakini kuhusu kwamba Simba Sports hatuna timu nzuri, kama wenyewe wanaona hivyo ni sawa, lakini kwa namba zetu ambazo sisi tunazifanya mpaka sasa hivi tupo wanne kwa ubora Afrika, na hisi ni ushabiki tu hapa na pale, lakini ukweli kwamba Simba tuna timu nzuri, tunajivunia hivyo, tunajivunia sana.
Mchezaji gani unadhani atafanya maajabu makubwa sana Jumapili?
Naomba kujua kwa eneo gani?
Eneo la ushambuliaji.
Nahisi eneo la ushambuliaji, mtu ambaye wanaweza wakamuona kama kitu cha kitoto, lakini ndo akawasumbua. Nahisi Charles Ahoua. Ahoua kwa sababu malengo yao Charles Ahoua afanye dribbling nyingi. Dribbling nyingi zinafanywa na Elie Mpanzu na Kibu Denis. Kwa hiyo walio wengi wataconcentrate na hawa. Kijana akitulia tu, aache papara, yule ndio anaweza kuadhibu.
Mashabiki wenzako unawaambiaje?
Cha kuambia ni kwamba tusivunjike moyo, kwa sababu tunapokuwa tunaongea kwamba oh, hatuwezi kutoboa, tunawavunja wachezaji wetu moyo. Inabidi tuwe committed, tuwape ushirikiano, na walio watakaofanikiwa kwenda Zanzibar wasipoe, mwanzo mwisho paanukishe.
Na wachezaji una nini la kuwaambia?
Wachezaji nahisi ni utulivu, watulie. Watulie sana, hasa hasa kwenye zile transition period, mule mla ile ya negative. Berkane wanakuja kwa kasi sana. Unapokuwa unawashambulia wakikupokonya wanakuja kwa spidi ya ajabu. Kule watulie. Utulivu tu, sisi tupo nyuma yao, tunawashabikia, tunawapenda.
Ni ubaya ni ubwela.
Ubwela ubwela.
Si, asante sana.
Poa sana.
Kila la heri.
Amani.
This is MBUGHI TV. Habari, kazi na Sara.